Tupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, akamjibu, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu walikuwa wamemwamini Mungu, wanaabudu katika milima, wakienda mlimani ndio wanaabudu, kwenye misitu wanaabudu, kwenye miti wanaabudu. Sasa Yesu anawaambia hivi, popote tunaweza tukafanya ibada. Yule mtu anakataa, anasema hapana, maana baba zetu, dini zetu za kwanza tunajua tulivyokuwa tunasherekea, tulivyokuwa tukiabudu, hata tukifanya yoyote yale ya kuonesha kama tunamtukuza Mungu, tulikuwa ni kwenye mlima. Lakini sasa wewe unatuambia kwamba inatupasa kwenda kuabudu kule Yerusalemu. Akasema, je, hebu wewe kama ni nabii, wewe ni nabii naona, hebu funua jambo hili, itakuweje sasa? Sio dhambi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtumishi ambaye ni Yesu Kristo akamwambia, mama, naomba uniamini tu, fuata ninachokuelekeza. Wao wamekariri, kuna watu wamekariri katika mifumo kwamba tunasherehekea ibada, tunasherehekea mwaka mpya, tumeingia mwaka mpya. Wala ambao nimesema nao mkesho wa jana, nadhani kuna kitu umekielewa. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru waimbaji wa kwaya, ujumbe wao nimeupenda. Akasema hivi, uhai wao ni nini? Ni deni. Wakati mtu anapokuwa na uhai, yani Mungu anataka utoe ripoti. Wakati ulipokuwa hai ulifanya kazi gani? Kwa hiyo kumbe mara mtu unapokuwa unaishi, uhai wewe ulionao ni deni mbele za nani?
Kwamba wamemaliza mwaka,
Wewe wanaingia mwaka mwingine mpya, lakini uhai wao ni deni. Kuna mambo ambayo Mungu atakuuliza. Haleluya. Basi Yesu akamwambia yule mwanamke kwamba naomba uniamini, wakati unakuja hamtokuwa mnaabudu katika milima hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema hivi, wakati unakuja ambapo hutoniona, sitakuwepo. Hebu tupenda kunitumia nami nitumike, penda kutumika wakati ambapo unaweza ukawepo. Sasa wakati unakuja hutompata mwalimu huyo. Wakati unakuja utataka kuyajua mapenzi ya Mungu, kumbe muda umekupita. Sikiliza. Aha, anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari wa 22, ninyi mnaabudu msichokijua. Piga kelele, sema mimi nimekuwa nikiabudu nikisherekea nisichokijua. Kwa hiyo jifunze kabla tupate kujifunza pale pale. Akamwambia 22, anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule anaamini kuabudu kwenye miungu, anaabudu kwenye miti, anaabudu kwenye mlima. Sasa Yesu anamwambia hivi, mnagangania huko kwenye dini zenu, mnagangania kwamba mila na desturi, tulikuwa tunaabudu hivi kwenye kanisa nilikokuwa, tulikuwa tunasifu hivi. Anasema mlisifu msichokijua, lakini sisi tunasifu, tunaabudu, tunatoa sadaka, tunafanya hivi vitu katika kile ambacho tunakijua. Akachukua nafasi Yesu ya kuanza kuwafundisha. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa ile mwanamke anamuuliza hivi, je, tutafanyaje huko mbele? Lakini akisema wewe, nimeona ni kama nabii, una kitu cha ziada, hebu niambie itakuwaje? Akawaambia wakati unakuja. Sasa hivi mnaabudu hapa, lakini baada ya hapo miaka ya mbele, miezi ya mbele, hamtokuwa mnaamini vile vile kuabudu kwenye miungu hivi, hamtokuwa mnaabudu kwenye mlima.
Hiyo ndio maana ya nabii.
Akasema wakati mnakuja kuelewa, hamtoabudu hapo tena, mtaabudu katika roho na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine mpendwa, tunakwendaga kwenye mkumbo, unatamani kwamba tuingie kwenye sikukuu, bora kama tunge hiyo ya muda huu dakika chache tukatoka. Hapana mpendwa, utaabudu usichokijua. Hebu nipe masikio yako. Uko tayari nikufundishe? Uko tayari nikufundishe? Makofi kwa Yesu. Aha, Samueli wa kwanza 14. Samueli wa kwanza sura ya 14. Samueli wa kwanza sura ya 14. Samueli wa kwanza sura ya 14. Ukizingatia ujumbe wetu jinsi unavyosema, uwezo wa kiongozi kugundua na kuangalia nini na kuona mbali.
Mwanzo wake na mwisho wake. Kiongozi yeyote anatakiwa awe na uwezo wa namna hiyo. Haleluya. Uwe na uwezo, uwe na hekima, uwe na mbinu, uwe na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uwezo wa kujua kwamba sasa nilitoka mwaka 2025, leo sasa naenda kuingia au nimekwisha ingia kama hivi leo 2026, lakini lazima uwe na uwezo wa kugundua kwamba 2025 nilikuwaje, nilianzaje mwaka huo, na leo sasa nahitimisha, naingia mwaka mwingine, na wenyewe mwaka huu nimeuingiaje. Mama wa familia, baba wa familia, kiongozi wa kanisa, mtumishi wa kanisa, mtendakazi, askofu, mwangalizi, haleluya, anatakiwa ana uwezo wa namna wa kugundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwamba ni nini ambacho kinaendelea, tumepoteza nini, tunabakiza nini? Bwana asifiwe sana. Kanisa, utawala, uongozi, lazima tuwe katika kiwango cha namna hiyo, uwezo wa kugundua na kuona mbali, mwanzo wako ulikoanzia na mwisho unakoelekea. Hiyo una muda gani katika ajira hiyo umeajiriwa? Bwana asifiwe sana. Una muda gani katika biashara yako ulionayo duka? Una muda gani lakini umemiliki mashamba hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo kama kiongozi au mmiliki, mwendesha hiyo kampuni, mwendesha huo ushirika, mwendesha hilo kanisa, msimamizi, kiongozi, kwamba tulianza leo tuna miaka 7 kama kanisa, leo nina miaka 5 kwenye huduma nimeokoka. Lazima una uwezo wa kutathmini kuona kutoka nyuma na mpaka kufikia leo, na unaingia sasa mwisho wa mwaka mwingine, na unaingia mwaka mwingine 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe ni mtu mwenye uwezo wa kutafakari na kuwaza, leo nimeingia kwenye ndoa hii, toka nimeingia nina watoto watatu, nina watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninao watoto wanne, watoto watatu. Lakini pia watoto wangu wakoje? Familia hii nilikoingia, nilikoolewa, nimepata baraka katika mji wa hapana. Nafanya biashara hii inarudisha, inarejesha mtaji au faida au ni hasara. Awe na uwezo kiongozi, mtendakazi, mshirika wa kutathmini na kuona kwa kazi anayoifanya toka miaka kadhaa na leo naingia mwaka mwingine 2026, una nini ulicho nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwe ni mtu wa kuhesabu miaka, nina miaka 10 na miaka 20, hapana. Lazima uwe na uwezo wa namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kiongozi, mtendakazi, mhudumu katika kazi ya Mungu, katika shamba la Mungu, lazima uwe na uwezo wa kuona mbali. Tulianza watu 20, tulianza watu 70. Kanisa letu lilikuwa lina upana gani? Lakini leo sasa linapanuka, linaongezeka au linapungua. Mungu anafanya kazi na watumishi, anawapenda watu wa namna hiyo kwa sababu ana uwezo wa kuona mbali. Mungu alivyomuumba Adamu, Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyomuumba Adamu akaona sio jambo jema, hebu ampe msaidizi ambaye ni nani? Ni Eva au Hawa. Akampa msaidizi. Lakini pia Mungu, maneno ya Mungu anasema kwamba Mungu akasema, akamwambia Adamu, sasa ngoja nione, nimpime, nione kama ana uwezo wa kuita viumbe vyote hivi majina. Akampa kibali, akamwambia hebu yaite, ita majina kila kiumbe Adamu kwa akili na maarifa aliyopewa, akaviita majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa lazima na wewe uwe na uwezo. Mungu anafanya kazi na mtu wa namna hiyo, kwamba anagundua, ana uwezo kugundua, hapa nimepoteza, hapa nimefeli, hapa tumekwama, hapa sasa tumeregea. Bwana asifiwe sana. Kikundi chetu, kampuni yetu, mshahara wangu, mapato yetu, awe na uwezo. Mungu akishaona unafanya huduma yako na uwezo wa namna hiyo wa kutathmini nyakati zilizopita na wakati uliopo sasa, basi moja kwa moja iwezekanavyo Mungu atakutumia kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuondoe katika udhaifu wa kuhesabu umri, kuhesabu mwaka, kusherehekea mwaka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, wewe kwako ikoje? Lakini pia kiongozi yote, mtendakazi, mshirika mgeni ameingia kanisani, ana miezi 3, ana miezi 4, ana miezi 8, ameokoka, amebadili madhabahu kuingia madhabahu hii. Haleluya. Naongea na mtu anasema nimemwamini Kristo, nimeokoka. Lazima pia uwe na uwezo wa kutathmini Mungu anafanya kazi na mtu anamee. Jioji, jiulize, jitathmini, jipime. Toka nilivyookoka, mara nilikuwa ni mlevi, nilikuwa kahaba, sikuwa na mtoto na mtoto, sikuwa na amani na mume wangu na mke wangu. Leo tuna amani, lakini nilikuwa siwezi kujitambua, leo najitambua. Akijitathmini mtu wa namna hiyo, Ataona umuhimu wa kusimama kumshukuru Mungu kwa shukrani ya mwaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Akijitathmini, akijipima, ataona mwanamke huyu, nilipoolewa na mwanamume huyu, wakati tumeoana alikuwa hajajenga, hatuna baiskeli, hatuna usafiri, lakini leo tumejenga, leo tuna usafiri. Hata kama angekuwa ni mwanamume atamthamini mke wake kwa sababu alikukuta maskini, lakini leo una duka. Ni kweli, si kweli? Lakini pia utatathmini, utaangalia watoto ambao mama yeye anakuzalia, ana watoto watatu, wanne, watano, wakoje? Katika afya gani? Wako salama? Wako vizuri? Jibu ni ndio. Utasema mama yule anafaa, anastahili kuwa mke wa Bwana asifiwe sana. Na wewe pia mwanamke, lazima uwe na uwezo wa kujipima na kujitathmini kwamba nimemaliza miaka 6, miaka 4, leo naingia mwaka 2026, mimi na mume wangu tukoje? Tulianzaje? Huyu ananifaa niendelee kuwa naye. Unaweza upige goti, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa mwanamume sahihi. Utaweza piga goti hata pia kuomba na ukimtegemeza, ukimwombea mtu wa namna hiyo. Uweza kujitathmini, kujipima unapotoka mwaka na kuingia mwaka mwingine, mwanzo wako na mwisho wako. Mwanafunzi lazima ajipime. Niko form 1 leo naingia form 2, lakini nilipokuwa form 2 sasa nakwenda kuingia form 3, lakini hebu uwezo wangu wa vipindi kadha wa kadha nilivyokuwa nachukua vikoje? Hata angekuwa ni mzazi na kuleta kwenye utumishi. Kanisa tunakuwa kama vita, tunakuwa kwenye pambano. Sisi tumetumwa kuokoa, tumetumwa kukomboa, kuokoa roho za watu, kuwafanya watu wamjue Yesu Kristo. Lazima tujue sasa, mwaka jana tulikuwa tuna watu wangapi? Mwaka jana tulikuwa tuna kalia benchi, mwaka jana tulikuwa hatuna vyombo, mwaka jana. Lakini sasa mwaka uliofuata mwingine, leo tuna gari? Hapana. Leo tumejenga? Hapana. Leo tumeongeza nini? Tumepanua tena? Jibu ni ndio. Hapo utapata kitu cha kusema natakiwa nimshukuru Mungu, kumbe naendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia lazima ujitathmini kama uliyemkimbia Yesu Kristo aliposema njoni wote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Ulikujaje? Ulikuwa na mzigo wa namna gani? Ulikuwa umelemewa kiasi gani? Ulikuwa na mateso kiasi gani? Lakini pia ukufumbua wala ukugundua changamoto unayoipitia. Lakini baada ya hapo miezi 3, 4, 5, nini ambacho kimeendelea? Umebaini nini? Umegundua nini? Lakini mpaka sasa unalalaje na mkaje? Umepataje nafuu? Lakini kama ukiwa ni mshirika unakwenda tu juu kujua mwaka imepita, miezi imepita kadhaa, baada ya kuwa nimeokoka nimepata nini, nimefanikiwaje, hatua zangu ni zipi? Huwezi kuona cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwezo wa kiongozi, mtendakazi, mshirika kugundua na kuona mbali mwanzo wake na mwisho. Mshike mkono mwenzako, mwenzako muulize unaendeleaje sasa? Baada ya kurejelea kwenye madhabahu hii sasa, baada ya kuanza kuombewa, baada ya kupewa huduma kadha wa kadha, unaona ukoje? Una hatua gani ulionayo hapo sasa? Utapata sababu ya kusema hapa sitatoka, lazima niendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu bibi wewe simama, wewe iwe imerera, piga hatua uje huku mbele, fanya haraka uje huku mbele. Njoo huku mbele. Huyu aliye na maiki atusaidie kwa mia simu nyingine au mitambo hawezi kumtuni vizuri. Ndio kazi yako kwenye mitambo. Ni ipi maiki umpange vizuri, anapiga vigelegele sawa, lakini lazima uiseti hiyo maiki. Ichunguze ni ipi iseti vile vile. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Aha. Sasa bibi huyu ukifuatilia ushuhuda wake, haleluya. Uko tayari kumsikiliza? Uko tayari kumsikia? Wakati amekuja hapa, bibi huyu anasema kwamba alisema kwamba wakati alipokuwa akitembea, Bwana asifiwe sana. Wakati alipokuwa akitembea, unafanya kazi gani wewe? Anabeba vitu viwili, nimesema mama. Aise, wamelala. Wako naingia wamelala. Bwana asifiwe sana. Ngoja hapo baadaye. Sasa bibi anasema hivi, wakati anakuja hapa kuokoka, anasema yeye alipokuwa akitembea, wakati anatembea hivi akiangalia pembeni, alikuwa anamuona mtu pembeni kwa bibi. Hebu tuambie ulikuwa unaona nini na saizi baada ya mwombezi akagendatia.
Mukama asiimwe.
Amina. Kwa sauti.
Asiimwe munonga. Ninsaba muterere Mukama omu ngaro z'amaani. Nyawe kwija aha kwa kweri kurokoka nkaba ndi omuntu w'eshida muno, ndi omuntu yabwinabwine kyonka ahari nyawe nkaba ntakubyerebaho. Kyonka Mukama aho yayendiire Akandeeta aha, nkiija yani tihaine muntu n'abaabaire nibaija ahu naagambire ngu andeeteho, nkaza kureeba nangwa omu nju byo byonka kwija. Nkareeba omu nju hoona haaba omwanga, bakaba nibampubiri niinyanga, kyonka omu kiro nkareeba weena omwanga, mbona omuntu naanyeta ati ija oze kurokoka. Mazima nkagenda nagambira ogu omukaire nti ija ontware tugyende, ati nooyenda kurokoka nti eego. Kyonka okugwa omuka tinkumanya omuntu yandeesire, manya nkanaaba, manya tindanabire tinkumanya. Nkiija nagobera omu maisho ntakwemanya. Kyonka Mukama ebi yankoriire nako Mukama nabire n'abantu babiri nange ko nakubisubamo ni bingi muno.
Sasa mama, kwa ufupi, hebu tupeleke kwenye eneo wakati ulikuwa unatembea, ulikuwa unaona mtu gani alikuwa
Nyowe kambe ningyenda kabisa ngira nti nkaba ningira nti aha rubaju ndeeba omuntu kyonka tinkumureba ngu murebe omu maisho mumanye nanye kiika ngira nti nindeeba omuntu nubwo nkubere Nubwo mbere ninza kurima nindima nimbanza erimansi nindima ningoba aha rindi nindima kyonka nkaba ntakweza edebe ngo ngibone.
Ukitembea anakufuata nyuma. Ati noyeza.
Kandi nabere nabwo nimbyeza ko nabere nimbyeza aho nabyeriize nabwo yareba nabyeza kangutuze. Kyonka nyawe bihimba bakabikoma emyaka yoona bagikoma nabura esabundi nabura ki shana eki nabere nindeeba nkaba niinyeta omuntu aije agure nagobaho nabireeba ebihimba nasubayo ati ndayiza. Kyonka ku naagiire kureeba nkareeba byanaha aha maisho nk'ebishushu bi waatondoza engaro. Nkaba nindeeba omuzigo aha maisho niguba ningyenda guriho hariho omuzigo gw'ebishushu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Mama amemwelewa, amekuja kuokoka, hali yake ilikuwa ni mbaya sana zaidi zaidi. Lakini baada ya hapo anasema tukio la ajabu, alipokuwa akitembea akienda kuchota maji, akienda kulima, akienda popote pale, kila hatua akienda sokoni, anasema alikuwa anaona kuna mtu yuko pembeni mwa, na akimuona hivi kiubavu ubavu, akitaka kugeuka kumtazama yule mtu, naye anageuka anarudi hivi, akirudi hivi anarudi, akienda siku zote ana mtu amewekewa kumsimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuja hapa akaombewa, hilo tatizo likafanya nini? Likaisha. Muujiza mwingine aliyofanyia anasema hivi, yeye alikuwa amelogwa mashamba yake, mikono yake, alikuwa hawezi kulima, alime chochote kile, maharage, karanga, chochote kile, hawezi kuvuna zaidi ya ndoo moja au beseni moja. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema hivi, lakini siku hizo wakati analima mashamba yake ni makubwa, analima mengi, lakini anavuna kidogo. Haleluya, anavuna kidogo. Anasema lakini pamoja nayo yeye alikuwa anaona mganda kama mganda wa maganda ya maharage, maharage ambayo imepigwa sasa, yameshaondolewa zile mbegu punje, sasa imebaki yale makapi maganda, ndo alikuwa anayaona yamefungwa hivi kwenye upande wa mkono wa kulia. Sasa anatembea mpendo, lakini natafakari jambo hili eh? Wachawi ni watu hatari. Sasa anasema wakati anatembea alikuwa anaona jicho moja ndio linatazama, lakini upande huo anaona mganda imefungwa mzigo wa yale maganda ya maharage. Kwa hiyo anatembea na ule mganda, yeye wamemkabidhi maganda makapi, lakini mzigo maharage yenyewe, karanga zenyewe zimekwisha ondolewa, mahindi yameshaondolewa, anatembea na kile kimzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema baada ya maombezi hayo, anamshukuru Mungu aliyemtendea mambo makubwa. Mama alipona, yule mtu mchawi alikuwa anatembea pembeni mwake amuoni tena, lakini pia anasema ule mganda wa makapi, maganda ya maharage hayapo tena, anaweza kulima saizi, anavuna, anakwenda kila kitu chake, anafanya kila kitu. Alikuwa hana nyumba, lakini saizi mama amefanya nini? Amejenga. Katika jina la Yesu. Uwezo wa kiongozi, mtumishi, mtendakazi kutazama. Sasa mama kama huyu, kama anatembea faya faya tu, olela olela, hajui kutambua na kujitathmini, nilikujaje na ninaendeleaje, hawezi kupata cha kumshukuru Mungu. Hawezi ona sababu ya kukaa kwenye madhabahu hii, hawezi kuona sababu ya kusema mimi ama kufa ama kupona, simwachi Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Mshike mkono wenzako, muulize wewe unaona nini? Ukijitathmini gani, anaweza kusema Bwana, mimi ninacho kitu cha kumshukuru Mungu, nina sababu ya kusema hapa tatoka. Haleluya. Watu wanaweza kaa anatoka mbali, mwendo kutoka mbali, lakini ana sababu ambayo inamfanya kwamba hapa sitapaacha. Haleluya, haleluya. Umenielewa? Mpigie Yesu makofi, makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu tena na vigelegele. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nimlete mtu mwingine anaitwa Mama Mgise kuruka uje huku mbele. Simama. Pia una muda gani toka umekuja kanisani? Na ulikujaje hapa na kwa sasa baada ya kuombewa unaendeleaje? Ulipata faida gani?
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa majina naitwa Anita Mrashani kutoka
Anita Mrashani kutoka
Isingiro.
Kutoka Isingiro. Ehe. Ongeza sauti.
Haleluya. Mimi kipindi nakuja hapa nilikuwa mama mwenye tabu sana.
Ndiyo. Amina.
Niliteseka. Niliteseka takriban miezi kama 7.
Kama 7.
Mfululizo. Nilikuwa na tatizo la kutokwa na damu mfululizo.
Ndiyo.
Miezi 7.
Miezi 7.
Nilihangaika sana.
Ndiyo.
Mahospitalini mbalimbali.
Ndiyo.
Ikiwemo hata hospitali ya Bukoba Government.
Bukoba Government. Hii inakutesa. Tumia hii. Yeko wapi?
Jamani watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Nimehangaika sana kwa miezi hiyo 7. Hospitali mbalimbali. Nyakanga.
Ndiyo.
Mission.
Ndiyo.
Bukoba Government. Sikupata msaada.
Sawa.
Wamama wanao tafuta madawa ya kienyeji.
Ndiyo.
Nilikunywa madawa mengi sana mbalimbali kwa wakaile mbalimbali, sikupata nafuu.
Sawa sawa.
Siku moja nilikuwa nimeshangaika sana. Mara ya mwisho nakumbuka nilienda hospitali ya Mission.
Ndiyo.
Wakaniambia tatizo lako mara ya kwanza walinipa madawa.
Ndiyo.
Nilimeza yale madawa sikupata nafuu.
Sawa.
Wakaniambia chukua haya madawa kwanza, endapo hutapata nafuu unapaswa kupelekwa seta.
Sawa sawa.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 5.
Ndiyo.
Mwaka tuliomaliza.
Sawa sawa.
Siku moja mama yangu, dada yangu, mama Mkarisa. Oh.
Aliyekuwepo hapo yuko wapi? Yaani, unajua unafanya kazi gani?
Oh, asante Yesu. Dada yangu mama Mkarisa. Siku hiyo alinipigia simu.
Kama sina utendakazi wanaona mbali, uwezo wa kuona mbali hawana.
Oh.
Ehe. Sikia mengi. Namkumbuka mama Mkarisa siku ambayo si ni Seteregana amesema aiza yawezekana mama huyo ndiye aliyempa ripoti na habari ya kwamba uje kwenye madhabahu ikaombewe. Haleluya. Hii picha unaona mama analia, anatoa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wende ikawa anajiuliza angeishia wapi. Mama huyu alishatumwa aende Bugando, aende sio hospitali ya Mission akafanyia operation. Madaktari, matabibu, magonjwa ya naimini wanahusika kwenye madawa ya asili wameshughulika, imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa kwenye mateso kwa muda miaka hiyo kadhaa. Sasa siku ambayo anasema amemkutana na mama huyo anayeabudia mahali hapa, ina maana machozi ya mimi napata picha Wa uwezo wa kuona mbali hana cha kumlipa, ni kama mkombozi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale niliokuwa nao hapo kwenye mkesha jana usiku, haleluya. Sasa hiki kitu, yani hii hatua mama anayeilia hivi, hii ndiyo kibali cha kumvusha mama huyo kwenda mbinguni. Kama huna watu wa namna hii, wawili, watatu, wanne, watano, miaka yako inakatika bure. Uhai wako ni deni mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini bii yake mmoja na watatu, wanne, watano wa namna hii wanapopotea, lazima uwe na uwezo wa kuona mbali. Jiulize, nimeanza na wangapi, leo nimebakiza wangapi? Usikubali kubaki mtupu. Ikiwezekana kama kuna mtu amepotea, hakikisha umemfuatilia. Haujamfuatilia, hakikisha umezaa mtu mwingine kama huyo amekushinda. Uhai wetu ni nini? Ni deni, unadaiwa kwenye mtaa unakokaa, kijiji, kitongoji unakokaa. Kwa hiyo sihesabu miaka bure, hana cha kumlipa, anabeba ule mzigo, unajiuliza ningekuwa na pesa mpaka sasa hizi. Amkalisa, Mungu akubariki sana. Hayo ndio matunda na hii ndio dua. Hana cha kukupa, kumbe hii inakupa picha, ameweza kuongea vizuri, alipofika eneo hilo akalia, akayumba, anakosa hata azungumze nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayemlipa ni nani? Ni Mungu. Na wale usio na mzigo namna hiyo, ila mzigo mama ulionao wewe, simama ushuhudie, zungumza matendo makubwa Mungu amekutendea. Sasa anasema ilikuwa ni mwaka uliopita, uwezo wa kuona mbali, mama anashuhudia makuu. Mwaka unaoingia sasa, ameingia bado ni mgonjwa au ameingia akiwa ameshapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mama endelea, achana mama Kalisa, zungumza. Baada ya hapo ikaweje na saizi ukoje? Katiza. Jitie nguvu.
Nakumbuka tarehe hiyo.
Ndiyo.
Dada yangu mama Kalisa alinijulia hali, ilikuwa ni siku ya tarehe 7.
Ndiyo.
Mwezi wa 5.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumbuka mateso miaka kadhaa, miezi kadhaa, na wakati Mungu anamtokea anawatuma wajumbe, bado anakumbuka. Wakati ameshtukizwa njoo, hajajipanga kwamba leo atazungumza neno haya, anakumbuka. Wewe unakumbuka nini? Wakati Mungu amekufanyia jambo jema, wakati ulipokuja hapo ilikuwaje? Watu wanasahau. Basi mtu mwenye uwezo wa namna hiyo anayesahau, Mungu hawezi kufanya kazi na wewe. Unasahau ulivyokujaga, ulivyoanza huduma uliyopewa, unasahau baraka na muujiza ulionao, Mungu anaweza akakuacha. Lakini kama mtu anaweza, mama anakumbuka hata tarehe na siku. Mungu akubariki, akupe kitu kingine. Endelea mama.
Baada ya kunijulia hali, nilimwambia mama Kalisa, dada yangu, hali yangu si nzuri.
Jikaze, jikaze, endelea. Endelea, endelea.
Nilimjibu hali yangu si nzuri. Na simu yangu ilianza ikakata chaji.
Ndio.
Mama Kalisa mwenyewe hakukawia.
Akaja.
Alifika nyumbani kwangu. Kamwambia dada yangu, mimi hali yangu sio nzuri. Maana nilikuwa nimeshakuwa kama
Ulikuwa unafanya nini sijui sasa hivi?
Kwa nimeshafanana kama mwanadamu wa ajabu. Nilikuwa mama wa ajabu. Maana hata afya yangu ilikuwa bado haikuwa ishapotea zamani.
Ndio.
Sura yangu yenyewe ilikuwa ishapotea zamani. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Jamani, tumtumainie Bwana. Tumtumainie Mungu, maana hakuna lisilowezekana kwake.
Amina.
Baada ya kumwambia hayo, aliniambia, mama Mugisha, unaonaje? Kwa nini tusiende kanisani kwanza kabla hujaenda hospitalini kupelekwa seta? Na mimi sikukawia, nilimwambia dadangu hakuna shida, tuende kanisani kwanza. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano, Alhamisi kesho yake tarehe 8 tukaelekea tukaja kanisani.
Ndio.
Baada ya kufika kanisani hapa siku hiyo na muda huo nilipata nafuu.
Amina. Jameni, makofi kwa Yesu na vigelegele. Ehe.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ndiyo.
Mimi nilipona, nilimuona Mungu, nilimuona Mungu akinitendea maajabu na makubwa.
Ndiyo.
Tangia siku hiyo sikuweza kupata damu tena, sikuweza kuiona damu tena iliyokuwa inatiririka. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tangia tarehe hiyo na muda huo sikuweza kuona tena damu, maana zilikuwa zinavuja, utafikiri ni ng'ombe wamekata shingo.
Amen.
Nilipokuwa nakaa nilikuwa siwezi kuamka, nilipokuwa nakaa nilikuwa siwezi kutembea, lakini namshukuru Mungu aliye juu alinitendea makubwa na maajabu. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 bado naikumbuka, ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Sawa.
Asante Yesu, uliweza kunitendea makubwa na maajabu, maana hata watoto walikuwa wameshaanza kushangaa kwamba huyu ni nani, na vitoto vichanga bado, lakini vilitambua na kujua kwamba mama yetu ana hali mbaya. Haleluya, watu wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, hakuna lisilowezekana kwake. Ndugu zangu, mama zangu, mnajua mateso ya damu. Namshukuru hata Mungu yangu aliweza kunivumilia kwa kipindi hicho kigumu. Kumbuka miezi 8 mfululizo ya damu sio mchezo mamangu. Asante Yesu. Ninao ushuhuda tena wa pili.
Ndio.
Ninao ushuhuda mwingine wa pili. Kipindi cha mwaka huu, mwaka huu tuliomaliza, tulikuwa tumeandaa udongo wa kufyatua matofali.
Ndio. Ndio.
Jamani, shetani alivyo mpumbavu. Shetani huyu ni mpumbavu. Mume wangu aliandaa udongo mwenyewe kwa mikono yake, kwa akili yake. Cha kushangaza na cha kusikitisha, baada ya kumaliza ule udongo, ghafla alikata tamaa mwenyewe. Alikata tamaa, udongo ule ukafikia hatua ya kufanana kama kichuguu. Kichuguu mnakifahamu mamangu, baba zangu.
Ndio.
Udongo ule ulibadilika ukawa kama kichuguu. Alikuwa ameandaa udongo mwingi kweli, lakini shetani alivyo mpumbavu. Nakumbuka kipindi tunaelekea semina mwezi wa 6, ndo alikuwa ameanza kuzifyatua zile tofali.
Ndio.
Alifyatua tofali, alafu nikasikia anasema ataenda kumtafuta kijana kusudi aje amsaidie wafyatue zile tofali. Kipindi hicho tukaelekea semina mwezi wa 6, iliacha na ameingia pale siku kama 2.
Ndio.
Baadaye shetani alimnyemelea, kaanza kuumwa mikono, mara anasikia mikono inaumwa, mara anasikia miguu inaumwa, sijui vichomi. Kaenda kwa mganga pale, mganga pale alimpa zile dawa, lakini zile dawa haziweza kupata nafuu hata yoyote. Tukatoka semina, nilikuta ana siku 2 anameza zile dawa, lakini zile dawa hazikumpa nafuu yoyote. Baada ya hapo, baada ya kuona hayo, nilimshirikisha mtumishi wa Mungu. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, kupitia kwako mtumishi wa Mungu aliweza kunisimama, aliweza kunisaidia. Baada ya muda nilisikia, maana alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Baada ya kumshirikisha mtumishi wa Mungu kwa maombezi yake, nilisikia siku moja ananiambia nitaenda kuwatafuta vijana waje wafyatue udongo, udongo huu ubadilike wa matofali. Basi tukaendelea hivyo, akawatafuta vijana, vijana wakaanza kufyatua zile tofali kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wake. Namshukuru sana mchungaji, mtumishi wa Mungu. Zile tofali zilifyatuliwa, udongo wote ukaisha.
Zikawa tofali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla sasa hajatafuta vijana, hapo katikati kuna hatua ulizichukua wewe na mume wako mkaja mpaka mahali hapa. Hapo naona nataka eleza eneo hili.
Ni kweli. Sasa baada ya kumwona yeye alimeza zile dawa kupata nafuu. Hali yake ilikuwa mbaya. Ndipo nilimshikisha mtumishi wa Mungu, tukaja hapa wote kanisani. Alimuombea. Baada ya maombezi yale ndo nilisikia siku moja ananiambia ninaenda kutafuta vijana kusudi waje wamalize zile tofali nani udongo fyatuliwe kwa matofali. Asante Yesu, asante mtumishi wa Mungu. Niliona makubwa na maajabu yakitendeka juu ya mazingira yangu, maana watu wengi walikuwa wameshaanza kuongea, unafikiri ule udongo ameuandaa ataumaliza kwa tofali? Hawezi. Ule udongo utakuwa kichuguu, watakuwa watu wote wanakuja kutoa kumbikumbi pale. Niliumia sana, lakini kwa imani yangu na mwenyewe akukawia, ninamshukuru Mungu, maana nilikuwa sitegemei kama atakubali kuja hapa kanisani ili aombewe, maana hata na mtumishi mwenyewe aliniuliza atakubali kweli kuja hapa kanisani ili akaombewe, kaone kama mafanikio yenu yatakuwa. Kamwambia naomba Mungu anisaidie kwa nguvu zake, kwa uwezo wake. Aliweza kukubali, lakini baada ya maombezi nilimsikia tu anasema tatafuta vijana wafyatue hizi tofali, na kweli tofali zilifyatuliwa, tanuri ikachomwa, na sasa hivi tanuri.
Jameni, makofi kwa Yesu na vigelegele. Makofi, haleluya. Baba alikuwa ametupiwa mshahara na chechemea, amepita kwa madaktari, amempa dawa, amedunga sindano, fanya nini, hakuna majibu, hakuna matokeo mazuri. Hatimaye mpaka baba ile kukubali kuja hapa madhabahuni, ilikuwa hali yake ni mbaya. Mwambia mke wake, mimi kweli niende pale siku ya ibada Jumapili na Alhamisi? Kamwambia hebu sema naye, mwambie aje siku za kawaida private. Walikuja wote wawili. Haleluya. Baba anatembea kwa shida, na baada ya maombezi ule mshahara ulichomoka na ufahamu ukarudi upya. Ndio akafanya maamuzi, akasema anakwenda kuandaa na kufyatua tofali za Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kufanya mambo yetu ya mafupi, mama nimefurahi, ushuhuda wake ni mzuri, anasema anakumbuka mpaka wakati na muda alipokuwa kwenye changamoto ya mateso namna hiyo, anakumbuka na siku na mtu pia aliyemwambatanisha kuja naye mpaka madhabahuni, anakumbuka kila hatua. Basi na maana huyu mtu nasema kwamba anakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuona mbali au uwezo wa kugundua na kuona mbali, mwanzo wake anakuja hapa alikuweje na mwisho sasa anaendeleaje. Atapata mzigo na shauku ya kumshukuru nani? Hata pia wakati mwingine atasema hakuna mtu wa kuniondoa mikononi mwa nani? Mungu wa namna hii anasema sitamwacha, anakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kazi za giza, pepo wachafu, shughuli yake ni hiyo. Wanaweza kashughulika na kumfunga mtu ufahamu, mchungaji asione, kiongozi yote, mratibu ya kitu chochote kile asione mbali. Uwezo unatolewa, unaondolewa, unaanza kuabudu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika jambo hili tunachukua nafasi wote tumpigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante kwa kazi kubwa umetenda, hata shuhuda nyingine ambazo mama amehifadhi kwa sababu ya muda, naweka mikono juu yake na mbariki. Endelea kuwa pamoja naye, umlinde usiku na mchana, hata watu wa Isingiro Karukwanzi Mweyanjare wapate kukuona wewe kupitia ishara na miujiza hii. Ufanye muujiza mwingine hata katika hilo, utukufu wako Mungu kurudie wewe. Katika jina la Yesu wote tuseme baraka na ushuhuda huu turudi kwa sifa ikurudie wewe katika jina la Yesu. Mwisho anayekumbuka tule imefikia wapi? Uwezo wa kiongozi mtumishi wa Mungu kuona mbali na kugundua. Haleluya.
Yaliyopopita na yanayokuendelea mbele, aweza kutambua na kugundua, kutathmini mwanzo amemaliza, ameanzaje na mwisho anamalizaje. Atapata kitu muhimu sana na kujua kwamba anakoelekea afanye jambo gani. Nikasema kitabu gani? Samueli wa sura ngapi? Sura ya 14. Hebu tuifuate sasa, tukomboe muda. Nina maneno machache sasa hivi. Nina maneno machache sasa hivi tunapokwenda kumaliza. Hiyo na nini na katika mashamba na katikati ya watu wote, watu wa ngomeni na watekaji wa nyara, wakatetemeka nao hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Hebu wote piga kelele, sema basi kulikuwa na tetemeko kubwa sana mno. Mstari wa 16 anasema nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea ya Benjamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka na watu walikuwa wakienda huko na huko, kwa sababu ya tetesi, tetemeko, vita iliyokuwepo nyakati zile. Basi mstari wa 16 amini 17, ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni sasa mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Nao walipokwisha hesabu, tazama, Yonathani na yeye aliyechukua silaha zake hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nchi katetemeka, makundi yakatetemeka, watu wakaanza kuondoka kwa sababu ya vita. Haleluya. Kwa sababu ya hali ambayo sio nzuri. Sasa kiongozi mwenye uwezo wa kuona mbali akawakusanya watu baadhi, akasema hebu hesabuni kwanza, tumeanzaje wakati wa vita kama hii, kwenye pigo hili mpaka watu wote tunatetemeka, watu wanaanza kuondoka kwenye mkutano wasambaratika. Hebu hesabuni kwanza tupate kuona na kujua ni wakina nane ambao hatuko pamoja nao. Uwezo wa mtumishi wa kiongozi kugundua, akagundua kwamba yawezekana watu ambao nimeanza nao hawapo tena. Ninaanza na watu wangapi? Nilikuwa na watu wangapi? Tuna hatua gani? Na sasa hivi tunakwenda kumalizaje? Lakini nchi katetemeka, anga likachafuka, watu wakayumba, watu wakaanza kuondoka, wakatapanyika mmoja baada ya mtu mwingine. Akasema hapana, isiishie namna hii, hebu jihesabuni kwanza. Tulikuwa watu 200, ni nani ambaye kati yetu hayupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inaitwa tathmini, uwezo wa kuchunguza, nilianza na mtaji kiasi gani, kanisa tulianzia wapi, sasa tunaelekea wapi? Tulikuwa na watu wanatoka Roma Shati, tulikuwa watu wa Ntungamo, wa Isingiro, wa Kilela, tulikuwa na watu wa Chababara, tulikuwa na makanisa nyumbani mangapi? Leo tuna mangapi? Wewe kiongozi mtendakazi, ulikuwa na watu wangapi? Unapoingia mwaka mwingine, lazima uwe ni kiongozi mwenye uwezo wa kuona leo sasa jumuiya yako, kanisa la nyumbani, bado na watu kadhaa ulionao. Akahesabu. Lakini maneno Mungu anasema katika kuhesabu Sauli akakuta kwamba Yonathani pamoja na mbeba silaha wake ndio hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhesabu ulianza na mtaji kiasi gani, leo naendeleaje katika kila hatua. Hiyo ndio kazi ya Mungu anaitaka tuifanye, kujipima na kujitathmini. Nini ambacho tumeweka kwenye maendeleo? Nini ambacho tumefanya ndani ya mwaka uliopita? Leo tunamwomba Mungu tuweke tena mwaka mwingine, nipe neema niendelee. Je, umeshapima kiwango chako cha kiroho? Ulikuwa ni mwombaji, leo ni mwombaji. Ulikuwa ni mwalimu wa kundi, bado ni mwalimu. Ulikuwa ni mtumishi, una kalamu na vipawa, una utendaji unaotenda kazi ya Mungu kwenye madhabahu ya Mungu. Leo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenda ukakuta sasa hauna kitu tena, ulichokuwa nacho kimeshaibiwa, lakini unataka Mungu nipeleke mwaka mwingine. Unaingiaje mwaka mwingine? Lazima uwe na uwezo wa kuona hata pia kugundua, kujua nini kinaendelea ndani ya familia yako, ndani ya kanisa. Nilikujaje ibadani? Nilikujaje kanisani kipindi naokoka?
Lakini hawa mama tuliwainua kama mfano tu kwa muda. Tena ghafla mama yeye anashuhudia, anasema hivi, mimi yani sijui limetokeaje leo, maana nilikuwa sikujipanga. Na kila alivyokuwa anajaribisha kusimama kwamba nijipange nende kushuhudia, anasema kuna kitu kilikuwa kinamvuta, anasema kesho, kesho, kesho kutwa. Ila ghafla ameshangaa na muinua. Na ana uwezo wa kueleza yote, anatambua mwanzo wake miezi 7, miezi 8, anatambua alichomsukuma kwamba anaenda kufanya operation, aidha angefia kule, kumbe ilikuwa ni mishale, ni kazi za giza. Lakini leo sasa mama anashuhudia ushuhuda wake wote kama alivyo wawili, anasema anamshukuru Mungu. Wapendwa, tumshukuru nani? Tusimwache Mungu. Sasa hatokosa sababu ya kumuinua Mungu, hatokosa sababu ya kwenda kukesha, hatokosa sababu ya kupiga hatua, hata paje vita gani. Anasema niliwahi kuonja mauti, nilishachungulia shimo, jeneza langu, kaburi langu, lakini Mungu akanitoa. Mungu sitamwacha. Ana sababu, ana tathmini. Haleluya. Sasa huwa mara nyingi Mungu anachukia anapoona tunafanya kazi bila kuwa na uwezo wa kuona mbali. Makofi kwa Yesu. Nini mstari wa 18? Basi Sauli akamwambia Aiya, baada ya kuona wale wakina nani? Nani? Jonathan ni mwenzake hawa. Basi mstari wa 18 anasema, basi Sauli akamwambia Aiya, lilete hapa sanduku la Mungu, kwa kuwa hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwepo pamoja na wana wa Israeli. Nyakati zile sasa, kama pengetokea tukio lolote lile, jambo lolote lile ambalo ni zito, walikuwa wanaleta sanduku la Bwana pale, wanaanza kuomba, lakini pia wanaenda vitani. Ile sanduku ilikuwa ni kama mtambo, ilikuwa ni kama silaha ya kuachia nguvu. Ni sawa leo tunavyoweza kusema tusemezane na Mungu, tumuite Mungu, tushushe uwepo wa Mungu, tutaje jina la Yesu. Sanduku la Bwana ilikuwa inahusika kwenye vita ya namna. Basi akakuta wale basi kufanya tathmini, baadhi ya watu hawapo, akasema na mlilete sanduku la nani? Sasa wanakwenda vitani, wanakwenda kufanya uwezekanavyo, kufanya harakati waweze kufata au kukomboa wale watu wao, au wajue wale watu wako wapi. Kwa hiyo mtu anapofanya tathmini atapata picha hapa siendelei, atapata picha kuna jambo la kumshukuru Mungu, atapata picha nimeshanyang'anywa, nimeshaharibikiwa, naingia mwaka mwingine na harakati gani na mpango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19 anasema ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani katika kusema na kuhani, hayo makelele katika malango ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Mstari wa 20. Naye Sauli na watu wote waliokuwepo pamoja naye wakakusanyika wakaenda vitani. Na tazama huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe, kukawa fujo tele kabisa. Anasema walivyokwenda kule vitani wakakuta kumbe, kumbuka hapa ameshaleta sanduku la nani? La Bwana. Tungesema kumbuka wameshaomba msaada, wamekaribisha uwepo wa Mungu. Sasa walivyokwenda kwenye kambi ya maadui ambao wanahisi kule watakuwa wameteka wakina Jonathan na mbeba silaha wake, anasema wakakuta Mungu amefanya nguvu kubwa, ishara kubwa. Akasema hivi, wakakuta kwamba kila mtu ameinua upanga, wanakatana wao kwa wao, wamezungumza maneno, tunakwenda vitani. Mungu akawatangulia mbele. Kilichosababisha, alifanya tathmini, aligundua kwamba hii makelele, hii kutetemeka, hili pigo, yawezekana kuna wenzangu maaskari jeshi, watendakazi wangu, watumishi wangu wameshaondoka, wamekufa. Kwa hiyo kwa kufanya tathmini, kujipima, itakupelekea kuomba zaidi, itakupelekea kubeba shukrani kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu. Mstari wa 21 anasema basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale waliopanda pamoja nao mpaka malagoni toka nchi iliyozunguka, watu hao nao wakageuka kuwa upande wa Waisraeli waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22 tutakwenda mpaka 24.
22 nasema na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa wamejificha katika nchi ya milima milima ya Efraimu waliposikia ya kwamba Wafilisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele ya karibu na Betheli Eveni. Wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Tuko 20 na ngapi? 24 namalizia. Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, na alaniwe mtu awaye yoyote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Kanisa, mpige Yesu makofi. Makofi kwa Yesu na vigelegele katika jina la Yesu. Tayari ameshakaribisha, ameshaita uwepo Mungu kwa kuileta ile madhabahu au kwa kusimama kwenye madhabahu ambayo ni sanduku la nani? La Bwana. Akapata uchungu, akawaambia watu na kuapisha, asitokee mtu yote kula chakula toka asubuhi mpaka jioni, ili tupate nguvu na mamlaka na uwezo wa Mungu, twende kujilipiza nini? Kilichosababisha mtu afunge ni nini? Ni kwa sababu Jonathan na mbeba silaha wake hawapo kwenye lile kundi, na lile kundi limeshatetemeka, watu hawana imani tena, watu mioyo imehaa tena, watu wana pressure, watu wote ni waoga. Akatangaza maamuzi ya kufunga, hakuna kula chakula. Kwa nini? Wenzetu wawili hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokupelekea kuwaza na kufikiria ni kesho nifunge ni baada ya kuwa umefanya tathmini. Nilianzaje? Nilishapona, nilishabarikiwa, nina nafuu, lakini nashangaa sasa ghafla pepo anarudi. Kitakachokufanya useme hapa sitoki mpaka nibarikiwe nifanikiwe ni baada ya kwamba miaka, huyu mama anasema miaka kadhaa, miezi kadhaa yuko kwenye mateso, lakini siku moja alipoombewa akasikia amepata nafuu. Kitakachokupelekea kwamba uendelee kukaza bidii kumfuata Mungu, kumchuchumalia yeye, kumtazama yeye, ni ile hatua uliyokuwa nayo mbaya, lakini baada ya maombezi sasa unaona kuna hatua fulani ulionayo ya nafuu ya mafanikio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama ukienda bila plani, bila tathmini, bila kufuatilia, hauna uwezo wa kuona mbali wala kuchunguza mwanzo wako na mwisho wako unakoelekea. Mungu apende watu wa namna hiyo. Sauli akagundua katikati ya kundi lake, jeshi lake, pamepotea watu wangapi? Watu wawili. Akafanya maamuzi kuomba, akafanya maamuzi pia hakuna kula wala kunywa. Kinachotupelekea kwamba tufunge na kuomba ni baada ya kuwa tumepata uwezo au tumegundua hatuko salama, twende vitani. Makofi kwa Yesu. Tarehe 16 au 17 kama apata kuwepo ziara yote ile, maana mwezi wa kwanza kuna ziara ya Askofu Robert, atakuwa kwenye ukanda wetu, anapita Mabira, anakwenda Rukuleijo, hata ikiwezekana tutajua ratiba yake nyingineyo pia, lakini kama hazitogongana hizo ratiba, tunatakiwa hizo ratiba I mean hiyo siku tarehe 16 17 tutakuwa kwenye chumba cha maombi siku ngapi? Siku mbili. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa uwezo wa kuona mbali unampelekea mtu asimame aseme nasimama kumshukuru nani? Hutafakari chochote, hauna uwezo wa kugundua jambo kama hilo, utakaa katika hali ya kupeperushwa na upepo, utateswa sana. Na hii ni kazi ya pepo wachafu, wanashughulika na jambo hilo, kufunga ufahamu, kufunga fikira, ujihisi kwamba uko salama, kumbe uko salama. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Angalia kitabu cha Samueli 23. Samueli wa kwanza 23. Samueli wa kwanza 23. Samueli wa kwanza 23 sura mstari wa 19 tunakwenda kwa Haleluya. Hebu tazama hapa, anasema mstari wa 19 anasema, ndipo wale Wazifu wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi akujificha kwetu Ngomeni mwa Eloshi, kilimani pa Akila, upande wa kusini wa Yeshimoni. Hapo nyakati hizo Sauli alikuwa na vita pamoja na nani? Na Daudi. Watu wakamletea habari Sauli kwamba bwana, yule mtu unayemtafuta adui wako ambaye ni Daudi amejificha mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kugundua. Mstari wa 20, basi sasa e mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako, kushuka na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme. Naye Sauli akasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana kwa sababu mmenihurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Daudi anatafutwa, tuende kuona, alafu Sauli anamtafuta Daudi na Daudi anatafutwa na huyu mfalme Sauli. Nini kilichotokea? Mstari wa 22 anasema, nendeni na wasii mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha. Tena ni nani aliyemwona huko? Maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa ila nyingi. Hebu nikomee hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni maadui wangapi? Wawili. Mmoja ni Sauli, mwingine ni Daudi. Wanatafutana. Ripoti inamjia Sauli kwamba yule mtu unayemuinda aliye kinyume na wewe yuko mahali fulani amejificha. Alafu na yeye Sauli anatuma wajumbe, enendeni mkapate hakika, chunguza, fuatilia kama kweli yuko pale pale ambapo mmeniambia yupo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa tunakuwa tuko kwenye vita, familia, ndoa huko kwenye vita, kazi unaifanya huko kwenye vita. Lazima uwe ni mtu wa kugundua na kuchunguza. Akasema nendeni mkachunguze. Sasa ni mtu mchunguzi. Bwana asifiwe sana. Adui wako yuko wapi? Changamoto yako ni nini? Chanzo chake ni nini? Mchawi wako ni nani? Na kwa nini akutese? Na kwa nini akurudie? Ni nini ambacho unaweza kufanya ili kumkimbia ile adui? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipigana vita bila kuchunguza, bila kujua uwezo wa adui wako alionayo, lakini bila kugundua na kujua anajificha kwenye ngome gani, anatumia nyenzo gani kupigana na wewe. Lazima kanisa vile vile, tukirudi katika kitengo cha kanisa, lazima tujue namna gani tunatakiwa kufanya ili kumshinda adui. Uongozi, viongozi, lazima tuwe na mbinu, lakini pia tuwe na harakati ya kugundua adui yetu anajificha wapi, anafanyaje kutuzuru, kutuasili. Kuna mtu ananielewa? Lakini kama wewe una pepo mchafu, una adui, una nguvu za giza, kuna mizimu, kuna hali ambayo inayoipitia, changamoto inaipitia, lakini wala ukai kubuni au kuchunguza na kujua adui yako anakaa wapi, wapi mtafutie. Sauli akatuma wale wajumbe, nendeni mkachunguze na kuona anakaa wapi, ama kweli bado yuko pale pale. Mstari wa 23, chunguzeni basi. 23 kwa pamoja. Sauli akasema, chunguzeni basi mkayajue maficho yake yote anapojificha, kisha njoni kwangu tena msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa ikiwapo katika nchi, mimi nitatafuta tafuta. Tena ikiwa, anasema ikiwa atakuwepo katika nchi, nami nitatafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Kwamba kama atakuwa kwenye taifa, kama yuko kwenye kijiji, yuko kwenye wilaya, yuko kwenye maelfu ya watu, anasema nitatafuta tafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye anapigana vita, anatafuta maendeleo, anataka kuingia mwaka mwingine mpya, lazima awe na uwezo wa kuchunguza na kujua wapi ambapo Ibilisi anamtesa, wapi ambapo amepata hasara, wapi ambapo amepigwa akarudishwa nyuma, chanzo ni nini, sababu ni nini, kwa nini mtaji wako umepigwa, kwa nini ameshambuliwa. Akiwa na uwezo wa kuona mbali na kugundua jambo hilo, hawezi pigwa hasara tena. Kwa nini ndoa yangu inashambuliwa? Kwa nini mume wangu anikatae, mke anikatae? Kwa nini mimi nilime nisifanikiwe? Bwana afanye biashara iendi. Uwezo wa kugundua na kuona mbali, mwanzo wako na mwisho wako, mwaka uliowacha na mwaka unaoingia. Naongea na mtu basi, mtu wa namna hiyo atawashinda maadui. Mtu wa namna hiyo atakuwa na maendeleo. Mtu wa namna hiyo atakuwa na wivu. Mtu wa namna hiyo atakuwa na roho ya Mungu pia katika kazi ya nani?
Mtu wa namna anaweza kawa na wivu juu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ibilisi anatupiga, anatutetemesha, anayumbisha kanisa, anayumbisha vikosi vya maombi, anayumbisha madhabahu, ametesa watendakazi. Ni kwa sababu gani? Mlango anaopitia ni upi? Akasema enendeni mkachunguze na kuona kama akiwepo katika nchi. Anasema na mimi nitapita na kuchunguza, hata akiwa katika maelfu ya watu. Wapi Ibilisi amejificha? Amepitia mlango gani? Njia ya labda ya mafarakano, aiza uchumi, aiza malazi, magonjwa, aiza katika biashara. Ni wapi anapitia mpaka ukafunga namna hiyo? Mbona ulikuwa mzima? Mbona ulikuwa umeshapona? Mbona umeshambuliwa? Mbona muujiza wako umekwama mahala fulani? Lazima ufuatilie na kuchunguza ni wapi Ibilisi anajikita na kukutesa mara kwa mara. Kuna mtu anaelewa? Sasa lakini kama ukiona ni mtu mwenye kuhesabu miaka, ni miaka 60, na miaka 20, nimeingia mwaka mwingine 2026, wewe ni ovyo. Hatuhesabuge hivyo miaka, bali tunahesabu miaka kwa kuchunguza na uwezo wa kuona mbali nina nini na naingia nini tena. Lakini pia hata kuweka malengo na maono kwa ajili ya mwaka wa 2026. Kuna mtu anasema naye malengo ya kiroho, malengo ya huduma, malengo ya kazi ya Mungu, malengo ya utendaji wa kazi ya Mungu, hata pia malengo pia ya manufaa yako mwenyewe binafsi. Kama kuna mtu ananielewa, mpige Yesu makofi. Na maono na malengo na mtizamo. Sasa yale nyuma nayaacha, nafanya jambo jingine. Sasa msingi wa nyumba, linta yangu nyumba imefikia mahali fulani, lazima nianzishe jambo fulani. Nina maono nitafunga, nina maono nitakesha, nina maono nitakuwa na madarasa, nina maono sasa tuzunguka kukesha kuhubiri Injili, nina maono sasa tafanya hiki kimoja baada kingine. Una nini unachokiwaza? Hiyo ndiyo kazi ya Mungu anayoitaka, mtu mwenye uwezo wa kugundua na kuona mbali, kisha kutambua nilianzaje na nakwenda kumalizaje. Kuna kitu nakielewa? Makofi kwa Yesu. Tafuta. Watu wakamwambia Daudi, na ana watu naye wapelelezi, watu wa afisa usalama wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Alipopata habari kwamba ile jamaa anamtafuta yuko mahali fulani, akamuinda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu ni vita. Mwaka mwingine unaoingia ni mwaka wa vita, ni mwaka wa mapambano, ni mwaka wa harakati. Bwana asifiwe sana. Hatuingii mwakani holela holela, hapana. Unapoingia kwenye mwaka lazima uvae tena silaha zingine ili tumalize mapema. Wale wajumbe walivyomletea habari hiyo ya Sauli, Sauli moyo ukahaa. Akasema nimetoka nyumbani, nyumba yangu inaungua, nyumba yangu imevamiwa, ikulu yangu imesambaratishwa, kuna Wafilisti wameingia. Akaacha kumtafuta Daudi, akarudi kwenye ikulu ya. Mpigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Hapa maandiko matakatifu hayaoneshi miaka mingapi, hayaoneshi miezi mingapi. Unanielewa mpendwa? Yaoneshi muda gani wakati Sauli anatafuta, I mean Daudi anatafutwa na nani? Na Sauli. Haleluya. Lakini pia ukifuatilia vizuri tunaona Daudi ndiye aliyekuwa anatafutwa. Sauli alikuwa na uwezo kuliko nani? Kuliko Daudi. Haleluya. Anytime, wakati mwingine kuna kuwekepo changamoto unaipitia, unaona ni nzito na ni ngumu. Daudi alichokuwa anakifanya ilikuwa anafanya mpango wa kumkwepa nani? Sauli na jeshi lake si mzuri. Siku zinakwenda, mwezi wenda, siku zimekwenda za mwaka, lakini ajuaye ni nani? Ajuaye ni nani? Unapita pito gani katika eneo hili? Roho Mungu aseme na wewe upate kupata ufunuo mpendwa. Unasema nina miaka, unasema nina miezi nimepigana vita hii. Sauli amenifuatia nyuma, adui yangu ananitesa, lakini mwaka ujao huwezi jua kinachoendelea. Ghafla wakaleta ripoti kwa Sauli kwamba rudi nyumbani mwako ikulu, achana na huyo Daudi, nyumba yako inateketea, nyumba yako imevamiwa na Wafilisti. Akaacha kumtafuta nani? Umepita mapito, changamoto ulinayo miaka mingapi, muda gani? Mbona unamwekea Mungu kikomo? Daudi wala hakujua kinachoendelea, majibu yake yatatokea lini, adui wake atamwacha kumfukuza nyuma yake muda gani? Ghafla wakati Daudi amejificha, yuko kwenye pambano, anasema Sauli anaimaliza. Ghafla sauti kaja, mjumbe akaja kwa Sauli akamwambia, hebu rudi nyumbani, achana na Daudi, ikulu yako imeteketea. Kuna kitu najifunza, vita yako wala huwezi jua inaishia wapi.
Malazi yako, magonjwa yako, hujui kikomo chako ni lini. Anayekutesa, anayekudhulumu haki yako, hujui atachoka lini. We cha kwako kaa na nani? Kaa na nani? Kaa na nani? Mwingine anasema bora mimi nijinyonge, nimeingia 2026 nikiwa bado mgonjwa, nikiwa na changamoto, nikiwa na kesi, sawa. Lakini hata kama Daudi naye alifuatiliwa miaka miezi kadha wa kadha, lakini mwisho wa mwisho Sauli hakuweza kumpata Daudi. Haleluya! Watatega mitego hii, watatega mtego huu, unateguliwa, unauruka viunzi, unavuka bahari, unavuka milima, unavuka mapembe. Mwisho mwisho anasema anaweza kanimaliza, anaweza kuniua, hata kuweza adui. Kuna mkono wa Mungu baadaye. Sauli akarudi nyumbani, Daudi akaenjoy. Na wewe nakutabiria mwaka huu ubarikiwe na uenjoy. Haleluya. Kikomo. Madhara ulionayo afike kikomo. Adui anayekukimbiza afike hatima, achoke. Wewe katika yote simwache nani? Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Niko kwenye mstari wa 27 namaliza, nasema lakini akaja mjumbe kwa Sauli akasema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi yako. Mstari wa 28, basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo mahali pale Selemaleku, Salamalaiku. Hii kwa Kiswahili, kwa Kiislamu ndio inaitwa salamalaiku. Neno salama, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani salamalaiku, yani kama kwisha, imekwisha, yani kama ikaisha vita ya Daudi na nani na Sauli ikaishia pa. Mstari wa 29 anasema naye Daudi akakwea kutoka huko akakaa katika ngome ya Engedi. Wakati alikokuwa amejificha kule mahali pabaya, Daudi akachomoka kule akatoka kaenjoy, maana mfalme Sauli amerudi kwenye ngome ya mahali pale, wakapaita wasamalaiku, kwisha, jamaa kaenjoy. Mshike mkono mwenzako, mwambie ubarikiwe mwaka huu. Tatizo lilo nalo lina mwisho wake. Katika jina la Yesu. Namna hii tunatoka kwenye chaneli. Umeelewa hayo? Umeelewa hayo? Umeelewa? Mungu akupe macho ya kuona mbali, uwezo wa kutambua na kugundua, ili yamkini unapokuwa kwenye vita uweze kujitathmini na kujua unaingia mwaka huu kwa namna gani, lakini pia ukina mpango maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamebeba sadaka zao, nasema nao sasa.